Labda tu mimi niseme wananchi wa Manispaa Ilala na hasa wana Vingunguti, kwanza tunakiri kabisa kwamba kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa huu mradi, lakini niwaambie tu kwamba ucheleweshaji huu sio wa makusudi, yani kwamba hatujafanya makusudi, ni kwa sababu tunataka kufuata zile taratibu za manunuzi na kuhakikisha kwamba mradi utakaojengwa hapa basi huo na ubora unaolingana na thamani ya fedha. Sasa hicho ndio kimesababisha mpaka tukachelewa utekelezaji wake. Lakini
Leo unataka uniambia kuna thamani ya fedha? Yaani leo hii unataka uniambia ile bilioni 3 ulionayo thamani yake tunaiona?
ndio
Sasa unataka kuwadanganya wananchi kwamba ulitaka kuhakikisha thamani ya fedha.
hapana,
Unapokuwa na pesa idle hakuna thamani yake tena.
ndio
Yaani kwa dhamira yoyote utakayokuwa nayo, una pesa ambayo ingeweza kufanya jambo jingine, bilioni 3 kwa mwaka mzima imekaa bure. Usiwadanganye wananchi kwamba unataka kuleta thamani ya fedha.
Labda nilikuwa ni kweli, labda nilichotaka kukisema mkuu, kweli tumechelewa kutekeleza na thamani ya fedha haipo, kwa maana hii fedha haijatumika mpaka sasa hivi.
Tuwaeleze tu ukweli wananchi.
Nilichokizungumzia kwamba kwa sababu tunatarajia utekelezaji wake utaanza mwezi wa tatu tarehe 10. Nilichotaka kukisema kwamba tutahakikisha tutakapoanza kutekeleza huu mradi utakapotekelezwa, basi utakuwa na thamani ya fedha kama utakapokuwa umetumia kutekeleza mradi huu. Ndio nilikuwa na maana hiyo.
Kamishna wa bajeti, hebu tuambie nini tunafanya?
Sina, nafikiri Mheshimiwa Waziri, kuna dosari kubwa, na nafikiri yale malengo sasa ya miradi hii ya kimkakati tukienda kwa namna hii tutakuwa hatuyafikii, kwa sababu hii ni miradi ya kipekee na ni fursa za kipekee kabisa za kihistoria. Sasa sisi tulifikiri walipoleta maombi yao walikuwa wako tayari wamejiandaa kwamba wapate fedha waweze kufanya kazi, lakini inaonekana bado, na kama navyosema ni mwezi wa tatu, lakini nao pia hatuna hakika sana. Kwa hiyo nafikiri labda turudi kwenye taratibu za kisheria, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvunja sheria. Watakapokuwa tayari wataomba tena.
Ushauri huo wa wataalamu wangu kwamba mkiwa tayari basi mtarudi tena.
Ndio.
Yeah. Lakini niseme tu dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni njema sana kwa Watanzania. Ni njema sana kwa watu waliosubiri kuhudumiwa kwa upekee, ni njema sana. Na ndio maana ikaja hii miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu. Na pesa ikatolewa, yani mlipo submit tu project yenu, mmesubmit proposal yenu, imepita michakato yote, tukiamini kilichoandikwa ni sahihi. Lakini tunachokiona kilichoandikwa hakikuwa sahihi. Ndio maana baada ya mchakato kufika mwisho, pesa mnayo zaidi ya mwaka sasa haijafanya chochote. Kwa hiyo tunaiangusha ile dhamira njema ya Dr. John Pombe Magufuli kuwahudumia Watanzania kwa lengo sahihi, na mnatukwamisha kwenye utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Chama cha Mapinduzi kina dhamira sahihi sana ya kuwahudumia Watanzania kwa ilani yake, na sisi ambao tumepewa jukumu la kuzitafuta fedha tumezitafuta na tumewapatia kama sheria inavyotuelekeza, lakini nyinyi mmeshindwa. Kwa niwaambie tu wana Ilala, wana Vingunguti kwamba serikali yao ina dhamira njema, lakini wapo wanaotuangusha, na sisi wenye dhamana ya fedha tunajua sheria zinasema nini kuhusu fedha hizi. Kwa hiyo tutazichukua pesa hizi mpaka pale manispaa ya Ilala watakapokuwa tayari kutekeleza mradi huu kwa wakati na wakatuwasilishia mpango kazi ambao unatekelezeka, sio huu mpango kazi ambao uliwasilishwa wakiwa hawana uhakika. Kwa niwaombe sana wataalamu wetu kwenye halmashauri zote, hasa halmashauri 17 ambazo zilipewa fedha kwenye miradi ya kimkakati ya kwanza ambazo hazijatumia hizi fedha, sisi tutazirejesha kama wizara, ili sasa mjipange upya, muanze mchakato upya kwa ajili ya miradi hii. Wapo wenzenu ambao wako tayari kuzitumia hizi pesa.
Wanazisubiri, nyinyi mna pesa hamuwezi kuzisubiri. Tunahakikisha tu thamani ya fedha inapatikana kwa wale Watanzania ambao tunakwenda